Vipi, karibu katika Kenya Digital News pamoja na Habari News Kenya. Bado niko katika mtaa nazungumza na Wakenya wanielezee wanahisi vipi na jinsi ambavyo serikali inaendelea shughuli zake na pia opposition hapa nchini Kenya. Mambo vipi mzee?
Mambo si mzuri kiuchumi, watu wanalia kulia.
Unaitwa nani kwanza ndio wakujue?
Kwanza kwa majina mimi naitwa David Nyasei Oyugi.
Sasa Oyugi.
Ya,
Ukiangalia katika hali ya uchumi ya sasa hapa nchini Kenya, wewe kama mwananchi wa kawaida unahisi vipi wewe?
hali ya uchumi si hali, watu wanaumia, hata usingizi watu hawalali usingizi.
Naam.
Najua mtu akiwa njaa hawezi lala, mtu akiwa njaa hawezi fanya kazi.
Naam.
Kama serikali ingejali maslahi ya wananchi, hata kama haitawapatia pesa, lakini gharama ya maisha iwe ile ambayo inaweza kuwa rahisi, chakula iwe bei ya rahisi na matibabu iweze kuwa kwa bei ya rahisi.
Haswa ni kitu kipi ambacho serikali inafanya yenye wewe unaona si nzuri, kwa sababu umesema kwamba afya iko sawa na uchumi iko chini. Serikali ya William Samoei Ruto iliweza kuahidi Wakenya kwamba watatekeleza mambo mengi. Wewe kama Mkenya, je, wametekeleza yale mambo ambayo walikuwa wanasema kwamba wataweza kuyatekeleza wakiingia katika ofisi?
Kuna kitu imetekelezwa hata moja, ilikuwa tu ni ahadi za ni kama kuahidi wananchi mbingu yenye hakuna.
Na nyinyi kama Hustlers ndio mlimpigia kura, kwa nini sasa mnamgeukia tena kwamba hafanyi kazi nzuri, ili hali alisema kwamba Hustlers walimpigia kura na nyinyi pia ndio mkampigia kura?
Mimi kama Hustler, kura alipigiwa ndio, lakini kusema ukweli zile ahadi alikuwa na, yani ile lugha ambayo alikuwa anatumia, zile manifesto zake hakuna hata moja inafanya kazi.
Sasa alisema kwamba atawaletea Hustler Fund.
Hustler Fund alisema ataleta, lakini wakati hata ile Hustler Fund ilikuja ilikuwa tu pesa sio pesa, 500. Sasa 500 utaweza fanya nini na shilingi 500?
Shilingi 500.
Shilingi 500 ndiyo alikuwa ameweka limit ya kwanza.
Okay.
Hata wengine hata wakashindwa kurudisha kwa sababu hiyo hata sio loan.
Okay.
Na hata wewe ukiwa sawa unaweza patia mtu loan ya shilingi 500. Hiyo ni loan kweli ama ni unga alikuwa amenunulia wananchi?
Aya, basi mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya bei ya bidhaa zinakuwa juu pale ni bei ya mafuta hapa nchini Kenya.
Bei ya mafuta.
Na jana tulimuona kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party Raila Odinga akitoboa siri kwamba serikali iliweza kuchezea Wakenya kwamba walikuwa na mkataba kati ya serikali ya Saudi Arabia na Kenya. Na baadhi ya watu wa upinzani wakaanza, watu wa serikali wakaanza kusema kwamba pengine Raila Odinga anadanganya Wakenya. Wewe kimaoni yako kama Mkenya, je, Raila Odinga alitoboa siri ya ukweli kimaoni yako au vipi?
Raila Amolo Odinga alitoboa siri ya ukweli. Ukiona Raila ameongea, hakuna kitu Raila ashawahi ongea iwe tu ni uongo. Raila Amolo Odinga ako na uchunguzi wake. Ukiona ametoa neno lolote kutoka kwa mdomo wake, hilo ni neno ako na ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo hilo ni siri alitoboa, na kama sio siri, mbona walikuwa na haraka sana kujibu, kujitetea?
Naam.
Kama sio siri wangenyamaza. Yaani kama alikuwa anaongea tu mambo yake wangenyamaza tu na hali iendelee kama kawaida. Lakini sasa ile hali ya kujibu haraka haraka, hata vile niliona wengine wakijaribu kujitetea, hiyo ni we can call it kwa kizungu cybernetic, kutoa maneno mengi yenye haina ukweli ndani, kuchanganya wananchi.
Naam. Kuna kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alisema kwamba hizi tu ni propaganda ambazo Raila Odinga ameanza kuleta ili aweze kudanganya Wakenya na kuwachanganya Wakenya akili. Wewe kimaoni yako unaona anasema ukweli ama nyinyi kama watu wa Azimio mnaona kwamba ni njama tu ya serikali kujaribu kuwepa ile siri ambayo ilikuwa imeweza kutolewa na Raila Odinga?
Mimi naona hata matamshi ya Kimani Ichung'wah, hata vile anavyoongea, matamshi yake sio sahihi. Anafaa awe na wisdom, yani hekima jinsi ya kuongea.
Naam. Naam. Naam.
Anaongea ni kama yeye ndiye ako na full authority. Na akiongea na wananchi, hata vile anaongelesha hata hawa wazee wengine wa kisiasa, aongee na heshima, kwa sababu heshima sio utumwa.
Naam. Naam.
Kimani Ichung'wah maneno yake ni hata yeye ndio ako na propaganda.
Okay. Naam.
Kwa sababu maneno yake hayaendi kulingana na ukweli ule vile unavyoendelea.
Naam. Naam.
Okay.
Ukweli, kusema ukweli ni kujaribu kukanganya Wakenya ndio wasiangalie ule ukweli ambao Raila Amolo Odinga ameongea.
Okay. Na pia leo tukaweza kumwona waziri wa masuala ya energy pale katika hapa nchini Kenya, Waziri Davis Chirchir amesema kwamba kulikuwa na shida ya kupata dola wakati huo, ndio maana wakasema kwamba wazungumze na serikali ya Saudi Arabia na serikali ya Kenya, na wakakuwa na pale na memorandum of understanding, wanasema kwamba iko. Wewe maoni yako huoni kana kwamba serikali inajaribu kutoa ukweli fulani tofauti na ile ambayo Raila Odinga alikuwa ametoa jana?
Hiyo ni siasa ya kuchezea Wakenya.
No.
Kusema ukweli, yale yote Raila Amolo Odinga alikuwa anasema ni ukweli.
Okay.
Ni ukweli.
Kando na hayo, tukiandaa uchaguzi leo kati ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto, ni nani unaweza mpigia kura na ni kwa nini unaweza mpigia kura?
Mimi naweza mchagua Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu yeye amesimama kidete kwa hali na mali na Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga amekuwa tu ni mwanasiasa ambaye anatetea wananchi, anatetea raia wa kawaida.
Naam. Naam. Okay.
Nikimlinganisha yeye na Samoei Ruto, Samoei Ruto ako sawa akiwa waziri, lakini sio kuwa
Ako waziri wa nani?
kama akiwa waziri, kama vile alikuwa waziri wa elimu alikuwa sawa.
Alikuwa sawa.
Mimi hapo nilimpatia 100 kwa 100, alikuwa sawa.
Okay.
Hata alikuwa ameanza kukazia zile chuo ambazo zinatoa tu madigri yenye huwezi ajiliwa. Hapo niliona alifanya kazi
Alifanya kazi kutoa madigrii eh?
kukazia zile chuo ambazo zilikuwa zinatoa madigri, okay, madigri yenye unapata digri lakini una kazi.
Okay.
Hapo ndio niliona alifanya kazi kweli kweli.
Asante sana kwa maoni yako. Mimi ni Ojwang Odero na hapa ni Kenya Digital News pamoja na Habari News Kenya.